Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ninaondoka Kagera nikiwa nina utambuzi. Level ya consciousness ni kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwassa, kuna uondokaji wa aina nyingi. Mimi na wewe tumshukuru Mungu kwamba tumekuja kwenye vituo vyetu vipya kwa matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye Amiri Jeshi Mkuu wetu. Ningeweza kuondoka Kagera nikiwa sijitambui, ningeweza kuondoka Kagera nikiwa sandukuni, lakini bado narudi kwamba namshukuru Mungu kwamba ninaondoka Kagera nikiwa nina utambuzi. Lakini vile vile ningeweza kuondoka Kagera kwa kutopangiwa kituo chochote cha kazi na mpangaji wa vituo. Na ndio maana bado namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mimi na wewe Mheshimiwa Mwassa, wewe unaondoka Morogoro ukiwa na utambuzi, lakini unaondoka pia Morogoro kwa kupewa kituo kingine cha kazi. Sasa haya ni aina ya uondokaji. Lakini jambo la tatu, tungeweza kuondoka kwa kushushwa vyeo. Lakini mimi na wewe Mheshimiwa Mwassa tumeondoka kwa kukabidhiwa majukumu yale yale tuliyokuwa nayo kwenye mikoa yetu tulikokuwa tukiongoza. Kwa mantiki hiyo, tutumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani yake kubwa kwetu, kati yangu mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na dada yangu Fatma Mwassa mkuu wa mkoa wa Kagera. Imani ya Mheshimiwa Rais kwetu ni kubwa na lazima tuendelee kuitumikia kama ambavyo yeye anakusudia. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwassa mkuu wa mkoa wa Kagera, mara nyingi wanadamu katika jambo lolote huwa wakosi majawabu. Na mimi bahati nzuri nimekuwa na experience, ingawa wewe Mheshimiwa Mwassa una experience kubwa zaidi, na hasa tangu ulipotoka mkoa wa Geita mpaka Mheshimiwa Rais Samia alipokuja kukuteua tena kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Ukiondoka katika majukumu yale yale au kupandishwa cheo, pongezi zinakuwa ni nyingi kweli kweli. Lakini wewe yule yule ukiondoka katika mazingira ya kushushwa cheo au kukosa kituo, maneno pia huwa ni mengi kwamba tulijua tu. Hoja yangu ya msingi, usiogope kutekeleza majukumu katika mkoa wa Kagera, kwa sababu kila jambo huwa halikosi majawabu. Lakini jambo la tatu, sisi hapa viongozi wote tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais. Na hiyo ndiyo leadership. Kwa sababu wanasema leadership is a capacity to translate vision. Na sisi hapa tupo kwa ajili ya kutranslate vision ya Mheshimiwa Rais na vision ya nchi. Katika kutranslate vision ambayo ndio leadership per se, tunahitaji kuendeleza mshikamano, lakini tunahitaji pia kuendeleza umoja kama ambavyo tulikuwa tukiufanya. Kwa sababu katika umoja ndio unaweza kupata kirahisi namna tunavyoweza tukatafsiri vizuri ile vision ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka. Mheshimiwa Mwassa, naamini unatoka Morogoro, mkoa mkubwa sana ule. Lakini pia unakuja kwenye mkoa huu wa Kagera, mkoa ambao ni mkubwa lakini unaongezeka sifa nyingine ya kwamba ni mkoa wenye malango mengi ya kupakana na nchi zingine.
Kwa hiyo labda hilo linaweza likawa jipya tu kidogo, kwa maana kwamba tuna mipaka ya Mrongo kule mpaka Mtukula kule Rusumo pamoja na Kabanga. Lakini bado kuna vipenyo vingine ambavyo tulikwisha jadiliana na wenzetu kwamba na kwenyewe kama inawezekana tunaweza tukatengeneza ka one stop border post fulani ambako kanaweza pia kutusaidia katika kukabiliana na masuala mbalimbali. Mimi nimetoka mkoa wa Dar es Salaam, mkoa huu wa Kagera wenye kata 192. Nimeelekea Dar es Salaam, mkoa ambao una kata 102. Lakini population ndio hiyo inayotofautiana tu, kwa sababu Dar es Salaam kwa lugha nyepesi ni kama haina mwenyewe. Inawezekana wakati wa sensa wakawa watu wameingia, ilipoisha wakatoka. Wakati wa uchaguzi waliokuwepo inawezekana wasiwe ni wale tena. Kwa hiyo ni mahala ambapo politics ina dynamics zake. Lakini nitumie nafasi hii kwa jambo hili muhimu kuwashukuru sana wananchi, lakini na wenzangu watumishi wa mkoa wa Kagera. Ningekosa kituo cha kazi pia isingekuwa baraka kwenu, lakini kwa kuwa naondoka nikiwa nimepata kituo cha kazi, manake ni baraka kwenye ardhi ya Kagera. Na inawezekana pengine na mimi ikawa ni wa kwanza kutoka Kagera kuhamishiwa Dar es Salaam, kama ambavyo Mheshimiwa Mwassa ni wa kwanza mwanamke kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Jambo jingine, mara nyingi anaitwa kiongozi ana think na kutalk solution. Whoever called a leader ana think na kutalk solution, lakini followers wana think na kutalk problems. Sasa naamini kabisa kwamba ninyi hapa always you think and talk solution and not to think and talk problems. Unajua Mheshimiwa Mwassa ana matatizo hapa, yamekwenda hivi na hivi, yamerudi kule na kule. Sasa as a leader, what is a solution? Kwa hiyo nachokitegemea, kama ambavyo mlikuwa ni problem solvers kwangu, basi ndicho hicho tunachotegemea pia kwa Mheshimiwa Mwassa, mtaendelea kuwa mna solve matatizo na kuonyesha solution. Ni kweli kama ambavyo wenzangu wamesema kwamba ukiwa nje na mkoa wa Kagera kuna mengi yanazungumzwa yanayoonyesha kwamba Kagera haiko hivyo ya wanavyoizungumzia. Hili ni kweli. Ukiwa nje Bukoba inavyozungumzwa ni kama Toronto. Ukija ni jukumu lako kujua ni Toronto au sio Toronto. Mzee Ngeza amezungumza hapa, lakini naamini pia Mzee Ngeza alikuwa anamaanisha kwamba yale yanayozungumzwa labda ambayo ni mabaya katika mkoa wa Kagera sio kweli kwamba yapo hivyo, na mimi namuunga mkono kwamba sio kweli kwamba yapo hivyo. Lakini kikubwa, jambo moja, hata mtu akiingia hapa, labda kama ni Muhaya, ni Mnyambo au ni nani, watu huwa wanasema huyu Muhaya huyu. Kwa nini wanasema huyu Muhaya huyu? Wanasema la kwanza ni watu wanaopenda kujidai. Lakini mimi naomba nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Mwassa. Hawa watu wa hapa sio kwamba wanajidai, ila mara nyingi hupenda kujifafanua kwenye reality. Yaani haogopi kusema nimesoma kwenye level hii na nilikuwa Ulaya jana, hilo haogopi. Sasa anayeambiwa kwa kuwa hana hayo Ndio anaanza kusema huyu anajidai. Unaweza kukutana na mwanafunzi akasema mimi ni bwana na GPA ya 4.3 kwenye elimu yangu. Lakini mtu mwingine anayeambiwa akasema, ah, kwani umeulizwa? Lakini ukimnyemelea yeye utakuta na GPA ya 1.9. Kwa maana yake ni kwamba hawa sifa yao kubwa ni kujielezea bila uongo kwa ile sifa walionayo. Ushauri wangu, msipoteze hiyo brand. Live your brand. Ishini hivyo hivyo. Labda niwaulize swali leo, tukisema Mchaga ana sifa gani? Tukisema huyu Mchaga huyu ana sifa gani? Tukisema huyu Muhehe huyu ana sifa gani? Sijui mnaelewa mpaka hapo? Hizo ndio brand ambazo tunazo. Sasa msibadilishe hizo brand kwa sababu dunia huwa inazunguka, na katika kuzunguka ukipoteza hicho kipaji ulichonacho, ipo siku dunia itakuwa inahitaji anayejipambanua vizuri, na ikaonekana hakuna kwenye kundi zima kwa sababu wote mmeficha tabia hiyo. Kwa hiyo live your brand. Kwa nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ukikutana na hiyo hali, basi usidhani kwamba watu hawa wanajidai, ni kwamba anajaribu kujielezea katika kufit reality na truth ya yeye ni nani. Jambo jingine ni kuhusiana na sasa huu ukweli mwingine. Ukiwa nje unaweza kufikiri Bukoba imedevelop sana. Sasa hili utaendelea kulishughulikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwangu mimi wananchi walionesha umoja wa kiasi cha juu sana, na wengi walikuwa mpaka wananiambia kwamba hatukukuelewa, lakini sasa tumeanza kukuelewa. Na mimi nachokiacha kutoka kwenu, ili mji huu uweze kubadilika tena na tena na tena, tushikamane. Tushikamane, tujue kabisa kwamba hakuna mgeni atakayekuja kutransform mkoa wetu wa Kagera. Kwa kuna vitu lazima tuwe tunaelezana ukweli. Unajua ukweli mara nyingi kama ambavyo wanawaambia, ukizungumza ukweli mimi wanaona kuna sehemu nikizungumza ukweli wanasema mkuu wa mkoa mlopokaji. Nikiuliza nimelopoka nini, wanashindwa kueleza. Kwa hiyo ukweli zaidi huwa ni uropokaji. Sasa Mheshimiwa Mwassa, kwa hapa kwetu Kagera usiogope, kwa sababu kuna wazee wanaifahamu mkoa huu vizuri, na sehemu kubwa uchumi wa mkoa wetu unabebwa sana na wazee, ndio wanaofanya sana kazi. Vijana wengi ukiingia kule vijijini hawafanyi kazi, wameacha tu miundombinu ya kiuchumi, na mwisho wa siku mambo yaendi vizuri. Muda sio mrefu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataingiza ndege ya mizigo hapa. Sasa ndio lile swali langu, itatoka Dar es Salaam, kuna mamizigo yatatoka Morogoro yatapakiliwa kwenye ndege kule, yatakuja Dar es Salaam yatapakiliwa kwenye ndege. Lidege pengine litatoka kuja Kia, litapakia mizigo. Sasa litakapofika Mwanza kwenye International Airport, kila mmoja ajiulize kwenye ukanda wa kanda ya Ziwa, ndege lile litapakia kitu gani? Itapakia kahawa? Je, tunayo ya kutosha? Itapakia samaki? Je, tunao wa kutosha? Itapakia kitu gani? Ndio maana tunasema tukazane kufanya uzalishaji, kwa sababu rais anazidi kufungua miundombinu ya kiuchumi ambayo itasaidia kwenye logistics na vitu vingine vya namna hiyo. Mwisho, Mheshimiwa Mwassa, mimi nakutakia kila la heri. Na hapo umeona kuna viongozi wa dini. Kagera ina sifa kubwa mbili ambazo mahali pengine inaweza kawa hamna. Kuna Ukristo sana na kuna Uislamu sana. Ila sasa Uislamu na Ukristo sana ulioko hapa hatujai kusikia wanazodoana, wanagombana. Sijawahi. Unaweza ukashangaa mtoto wa shehe ameoa mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji kaoa mtoto wa shehe. Ndio hapa sasa. Lakini tumekuwa tukiongozwa na hekima sana za kina Mzee Chirabutu ambao wako hapa, shehe wa mkoa, Baba Askofu kesho mshahara, na Askofu Kilaini. Na Askofu Kilaini kwa bahati mbaya yuko Italy, yuko Rome kwenye mkutano ambao Baba Mtakatifu aliuitisha. Kwa hiyo wote hawa wanatupatia sisi ushirikiano mkubwa sana. Na tunapokwama tunakimbilia hekima zao. Kila kitu kinakwenda vizuri. Waandishi wa habari wetu wako vizuri na kila jambo wanalichukua kwa uzito wake.
Hawana ile ya kunukunukuu mavitu ambayo yanaweza kupotosha maana katika mkoa wetu. Kwa ndugu zanguni, naombeni support kubwa mlioifanya kwangu, sasa mpe Mheshimiwa Mwasa. Na baada ya kusema haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana kwa kunisikiliza.